Jana nilikuwa naona kwenye mitandao watu wanasema sema maneno ya ajabu ajabu, mkuu wa mkoa wa Mwanza lele lele lele, lakini kwa sababu mimi ni mstahamilivu wa kisiasa, sina haja ya kujibu mtu yoyote. Ninachojua vyombo vya kisheria vinafanya kazi yake, jeshi la polisi, lakini pia mamlaka nyingine zinaendelea na chunguzi mbalimbali, na kuingilia chunguzi hizo ni kuingilia misingi ya utawala bora. Tuviachie vyombo vya kisheria vitimize wajibu wake bila kuwa na intimidation au bila kuwa kutengeneza utaratibu wa kuvintimidate vyombo hivi visitimize wajibu na haki yake. Kwa hiyo hii ni kitu inayoitwa resilience, na viongozi lazima tuwe wastahamilivu. Kiongozi wa kisiasa lazima awe na ngozi ngumu, sio unaguswa kidogo tu unaanza kulialia. Nimekuwa kiongozi nikiwa na umri wa miaka 17, nikiwa mwenyekiti wa vijana wa CCM wa wilaya. Leo nina umri mkubwa, nimekuwa na experience ya kutosha, kwa hiyo ninao uvumilivu wa kutosha katika masuala ya leadership na governance. Wote mlioko hapa, kwanza, kama ambavyo wimbo wenu umesema, tuendelee kuimarisha nidhamu, na wale wachache ambao wanaonyesha nidhamu ambayo si sahihi kwa jeshi la polisi, viongozi mko hapa, kamanda uko hapa, mtafungwa, makamanda wa wilaya mko hapa, msiogope kuchukua hatua zinazostahiki dhidi ya maafisa wa namna hiyo wanaochafua taswira ya jeshi la polisi. Namba mbili, nalitaka jeshi la polisi kuendelea kulinda miradi ya kimkakati. Serikali inawekeza fedha nyingi katika kutengeneza miradi ya kimkakati hapa Mwanza. Mathalan, uwanja wa ndege, tunajenga jengo la abiria lenye thamani ya bilioni 13. Ukienda kule kwenye mwalo, kwenye ziwa Victoria, serikali inajenga bandari ya kaskazini yenye thamani ya bilioni 18. Serikali inajenga meli ya MV Mwanza hapa kazi tu yenye thamani ya bilioni 123. Tunajenga hoteli ya kitalii yenye hadhi ya nyota 6 kwa thamani ya shilingi bilioni 123. Ukifika pale utaona NSSF wanajenga hiyo. Ukienda kule Sengerema Misungwi, serikali inajenga daraja la kimkakati la Kigongo Busisi lenye thamani ya shilingi bilioni 716. Miradi hii ya kimkakati ni lazima ilindwe kwa sababu miradi hii itaendelea kuchangia pato la taifa na ukuaji wa uchumi katika mkoa wetu wa Mwanza. Pale katikati pale ya mji pale, serikali inajenga soko la kati lenye thamani ya shilingi bilioni 23 na ujenzi umefikia asilimia 95, na hivi juzi serikali imeleta shilingi bilioni 2 ili tuweze kukamilisha soko la kati. Rai yangu, jeshi la polisi, wananchi, tulinde miundombinu hii ya kimkakati ili tuweze kufanya biashara vizuri na mikoa jirani kupitia miradi hii ya kimkakati. Jambo jingine muhimu ni kuwaomba askari. Sasa lugha ya kuomba ni lugha kule nazungumza na wananchi. Hapa ninawataka askari wa jeshi la polisi kuzingatia uweledi na kutojihusisha na vitendo vya rushwa. Biblia inaandika rushwa hupofusha macho hao waonao. Ukisha kula rushwa huwezi kuona gari yenye matairi mabovu. Kwa hiyo utaacha gari iende, alafu ina pasti matairi, watu wanakufa kwa uzembe na kwa rushwa, watu wengi wanapoteza maisha yao. Kwa hiyo nitoe rai kwa jeshi la polisi na watumishi wote wa serikali ndani ya mkoa wa Mwanza kuacha kujihusisha na vitendo vya rushwa. Na mimi mkuu wa mkoa nitakuwa mfano na mstari wa mbele kuhakikisha kwamba mimi mwenyewe ninakuwa taswira bora katika haya ninayoyasema. Viongozi tunawajibika, yale tunayoyasema ndiyo tuyasimamie na kuyatekeleza. Lakini jambo jingine muhimu ambalo pia nakupongeza kamanda ni kwamba tayari mmeniambia, mmenionyesha namna mlivyojipanga kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Jeshi la polisi linawajibika kwanza kufanya maandalizi ya utayari kwa ajili ya uchaguzi wa serikali ya mitaa.
Lakini pili, jeshi la polisi wanawajibika wao kama Watanzania kujiandikisha katika daftari la wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Daftari hilo limeshatangazwa, tarehe zilizosemwa, wa askari, familia zote za askari wajitokeze kujiandikisha, kwa sababu polisi hana chama, lakini anayo haki ya kupiga kura kuchagua yule anayemhitaji kuwa kiongozi katika mtaa wake. Lakini la mwisho, kuimarisha amani na ulinzi wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa ndio wajibu wa jeshi la polisi. Kwa hiyo nitoe wito kwa jeshi la polisi kuendelea na maandalizi, na kupitia hadhara hii pia natoa maelekezo kwa wakurugenzi wa halmashauri, kwa wakuu wa wilaya kushirikiana na makamanda wa polisi katika wilaya zao kuhakikisha askari wa jeshi la polisi wanapata mafunzo kuhusiana na uchaguzi wa serikali za mitaa. Wao ndio wanaojua sheria. Askari wanapotekeleza majukumu yao, ili wawe weledi, ni lazima wajue sheria zinazotawala uchaguzi wa serikali za mitaa. Kupitia halmashauri zetu na waheshimiwa wakuu wa wilaya wasimamie makamanda wa jeshi la polisi kwenye wilaya kuandaa mafunzo kwa askari wote ili tuwe na uchaguzi mzuri, bora na wa kidemokrasia. Hivi juzi nilikutana na mwakilishi wa balozi wa Uingereza nchini na nilimhakikishia kwamba katika mkoa wa Mwanza uchaguzi wa serikali za mitaa utakuwa uchaguzi huru na wa haki. Na hii ni kufuatia maelekezo ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye anayo concept au philosophy ya kuwa na R4. R ya kwanza ni reconciliation, maridhiano. Maridhiano ya kisiasa, maridhiano ya kijamii, maridhiano ya kila namna, akihitaji jamii iishi maisha bora na yenye usalama yanayozingatia haki. Kwa hiyo kupitia uchaguzi huo, serikali ya Rais Samia imejipanga kutekeleza R4 kama ambavyo amekuwa akihutubu siku zote. R ya pili ni resilience, ustahamilivu wa kisiasa. Na hata sisi viongozi lazima tuwe wastahamilivu.